Kupitia kongamano la ukombozi wa siku ya kuzaliwa na kula keki ya upako.
Kula keki ya upako.
Ndiyo mtume. Laana zinaanguka, baraka zinainuka mtume.
Ndiyo.
Leo asubuhi mtume, kabla ya ibada kuanza, hema la nne kule mtume, kunguru alikuwa akipita hemani mtume.
Aha. Aha.
Nguvu ya upako ilimpiga na akaanguka chini. Hapo hapo akaanza kutokwa na damu mdomoni.
Wataanguka wowote wanaocheza na maisha yako.
Go for whoever is playing with your life.
Kila anayecheza na wewe ameanguka popote alipo in Jesus name.
Whoever plays with you have fallen in the name of Jesus.
Alikuwa anataka kupita.
Ndiyo mtume, kunguru alikuwa anakatisha hema la nne.
Hamjui alikuwa anakuja kufanya nini.
Ndiyo mtume. Huyu mama hapa ni shuhuda na ndiye aliyerekodi hiyo video hapo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Baada ya kuanguka mtume, kunguru alipotoka hizo damu alikauka kabisa.
Amekauka.
Ndiyo mtume.
Umeshuhudia mama?
Ndiyo.
Pokea baraka na wewe in Jesus name.
Amen.
Na yoyote ambaye umekuja leo,
Whoever came today,
mtu yoyote, kitu chochote, kiumbe chochote kinachopigana na wewe katika ulimwengu wa roho bila wewe kujua,
any person, anything, any creature that is fighting you in the realm of the spirit without you knowing,
natamka kwa jina la Yesu kimeanguka kwa jina la Yesu Kristo.
I declare in the name of Jesus, it has fallen in the name of Jesus Christ.
Ubarikiwe mama. Haleluya. Kila mtu inua mikono juu, sema yoyote, chochote kilicho kinyume na mimi,
Lift your hand and say, whoever, anything which is against me,
niwe kinaonekana akionekana,
whether it's visible or invisible,
natamka kimeanguka katika jina la Yesu,
I declare it has fallen in the name of Jesus Christ.
kama kunguru huyo alivyoanguka in Jesus name.
Like that all which have fallen in the name of Jesus Christ.